Mimi ni Isike Fredi, niite Eli Kapitano. Mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inaong'aa kama tishu, ukitema kushoto na fufukia kulia, na mupa alafu na munyang'anya na kurudishia mali.
Yeah.
Wana Simba mnanufaika nini na mgogoro unaoendelea kufukuta kwa watani zenu wa jadi club ya Yanga? Umetoka kuniambia hapa.
Sisi kwanza, sisi tulitoka kwenye matatizo hayo. Hata zile tano tunafungwa mbili, na sisi tulikuwa na migogoro. Na walikuwa wanashabikia kweli kweli. Tena walikuwa mstari wa mbele, na sisi kipindi hiki ambako Bundi kahamia upande wao, Bundi tuko pamoja naye. Ni kwamba mfukuto hili liendelee, kama ni utambi usizime, uendelee hivi hivi mpaka tarehe 8. Ili tuweze kuadhibu Yanga Afrika vizuri. Kwa hiyo fukuto hili tunaomba Kagoma kama ana mengine aendelee kutapika.
Mzee Magoma.
Ya, kama kuna lingine ajui tuje tumuelekeze aendelee kutapika ili migongano iendelee ndani ya Yanga Afrika mpaka mwisho. Sisi hatuwezi kuombea amani ya Yanga Afrika hata siku moja. Sisi utani wa jadi wa Simba na Yanga, kila mtu anavutia kwake. Sisi tunataka Yanga pale watuangane kweli kweli, kama ni mikwaju wachapane. Sisi ndio raha yetu upande wa pili. Kwa hiyo mimi kwa utani wetu wa jadi nilikuwa natamani kwamba kama kuna mengine hana aje tumpe.
Yapo mnayojua.
Mengi tu. Mengi.
Mfano
Tukiwaambia kwamba watu wengi walioko pale wako upande ni wako Simba wanakataa.
ndio kuniambia kwamba Garibu huyu ni Simba.
Hiyo hujawahi kusikia. Mimi niliwataja kabisa.
Uliwahi kuwataja?
Wote ambao wako Simba wote pale. Manara ni Simba. Kaenda kule kwa ajili ya maslahi.
Okay.
Maslahi ndio aliyomtoa Simba akaenda kule. Huyo msemaji alikuwa anaitwa Ali Simba.
Ali Kamwe.
Ali Kamwe alikuwa anaita Ali Simba.
Naye mnyama yule.
Zamani. Patrick yule Patrick.
Patrick Simon mwanasheria.
Yeah, ni Simba damu.
Okay.
GSM kama GSM ni Simba damu.
Engineer.
Injinia kwa kweli sijajua.
Engineer hujajua maana yake sio Simba hapo.
Sijajua, sina uhakika. Ila nilipata viashiria kwamba alikuwa Simba, ila hapo katikati akabadilika. Lakini hao wote ni Simba damu. Wewe fika Kagoma hana kitu. Kagoma ana kitu. Kwamba wanaoiongoza karibu holding ni Simba.
Kwa hiyo unataka wewe unafungamana na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliyesema kwa jirani kukifukuta moto haupeleki maji unapeleka petroli. Kwa hiyo na wewe unapeleka petroli.
Nikupeleke. Mimi sio petroli tu. Mimi nikipeleka petroli, mimi nikiacha petroli, acha petroli. Mimi nitapeleka na nani, na bomu. Na bomu tena.
Konda kama sitoke mtu.
Yeye anasema hivi, Yanga Afrika jinsi walivyo, wametunyanyasa sana, tumekosa raha sana.
Oh, sio na timu nzuri unanyanyasikaje?
Mimi bwana, kuna sehemu moja anaenda kunyoa pale Kariakoo. Kuna jamaa mmoja bwana anaitwa Wile, kanitesa sana.
Nakupa.
Hiyo sehemu ya Kariakoo hiyo. Nikienda kunyoa pale ananitesa, anaitwa Wile. Kwa hiyo na yeye bundi limehamia kwake.
Kuimba kupokezana.
Kupokezana sasa hivi ana raha. Ana raha kila nikiingia tunamuuliza huyo mzee. Anaitwa mzee nani? Kagoma.
Mzee Magoma.
Kagoma. Magoma, namuuliza Magoma. Anacheka. Nikamwambia huo ndio wakati wenu.
Au nyinyi mnachukizwa na chama kwenda Yanga, mna kisasi.
Hapana, hapana. Sisi hatuchukizwi na chama kwa sababu sisi tunachotaka Yanga mikwaju iendelee. Wakiendelea kwa sasa hivi kuchapana, wachapane vizuri tu. Vizuri tu wachapane.
Wakiwa sawa mwezi kuchukua ubingwa mbele yao.
Wakiwa sawa, wala watu wakisimama sawa watatusumbua. Hata sisi hata
Maana mtachukua ubingwa. Yaani wakienea Pacome katulia zika tulia kuna kelele za Magoma, ubingwa muoni Simba.
hivi mimi nikuulize swali moja.
Niulize mawili.
Au kwa Yanga jinsi ilivyo sasa hivi pakuwa na utulivu, wewe unategemea nini?
Wewe unategemea nini?
Watafanya vizuri. Sasa moto ule washo waendelee hivi hivi.
Kwa ili mchukue ubingwa lazima wawe na mtafaruku kidogo.
Hii mfano mimi nikwambie hii Spain, timu ya Spain. Timu ya Spain sasa hivi unajua? Hao hujui.
Timu ya Spain iliyochukua ubingwa wa Euro au kuna timu ya Spain nyingine?
Timu ya Spain sasa hivi ni Simba. Bado uko mbali.
Ngoja nikupe mji, uende. Nenda Kigoma. Kwamba timu ya Hispania mabingwa wa Euro kumbe wako ni Simba.
Sasa hivi habari ya mjini inaitwa Spain. Vijana wale kina William. Yaani ukisikia kina William, hao ndio kina Jan Charles ndio walioko Simba Sports Club. Wakina nani Jose Mitale walioko Simba Sports Club. Ndio wale vijana walioko wapi? Waliokuwa kule nani? Spain. Kwa hiyo Spain ndio imerudi hapa. Sasa Yanga Afrika wanajua tarehe 8 wanakutana na Spain, ndio oga wao. Kule suna wazee.
Usitaki kuniambia kwamba Yanga wameandika barua kwa shirikisho la mpira kivipi yani?
Nilikuwa sijakwambia waliomba mechi yetu sisi wasikutane nayo.
Sasa na nani?
Walisema waanze na Coast. Wakamwambia lazima wakasema lazima wanataka wabadilishe.
Kanuni ruhusu.
Yanga si unajua Yanga korofi. Wakamwambia tunataka tuanze na Coast. Wakamwambia anze na Simba huyo huyo. Hofu.
Hofu.
Hilo wale vijana wana hatari.
Hofu rabi.
Vijana wale wana spidi za mimi nakwambia mimi sinapata mambo kutoka Cairo. Acha kabisa. Wale naambiwa huko vijana bwana wao ni yani kuna umoja, hiyo namba moja. Pili, kocha ni kijana.
Mwalimu ni kijana, viongozi ni vijana. Hakuna mtu mwenye miaka 30 pale. Wote ni vijana wadogo 23 kwenda chini. Mbaya zaidi, safari wana mchungaji naye humo humo.
Kijana.
Kijana, wewe unategemea timu itakuwa vipi?
Kijana, kijana kabisa.
Kwa hiyo mwaka huu Yanga Afrika mimi ninavyowaambia, wajishike kweli kweli. Na mambo yaliyoingia sasa hivi ya vurugu ya kuanza kupigana haya wenyewe kwa wenyewe. Tunaomba yaendelee hivyo hivyo. Yasi stop, yasi stop.
Bwana, sasa mimi kwa mzee Magoma hapa nataka tumalize. Lakini namna ambavyo nataka tumalize, nahitaji kidogo nipate huduma yako ya kiroho. Naomba kama haita kuondoa kwenye uwepo, nataka umuombee kidogo mzee Magoma ili abaki kwa imara. Jambo lilo mbele yake ni zito sana. Kwa hiyo nitamani upate maombi ya dakika moja hapa kama haitawiwa.
Yani kwa kifupi iko hivi. Hata nisipomwombea hapa hadharani, lakini mimi nikizungumza ishakuwa hiyo. Yule bado ataendelea kuwasumbua mpaka mwisho kwa sababu anatetea haki. Yule sio muongo. Vitu wanavyozungumza ni sahihi. Na wale jamaa walimdharau yule mzee wa watu wakamwona kwamba hawezi, akaenda mahakamani na akashinda kesi. Na kushinda ile kesi ndo wamestuka sasa hivi baada ya kupewa ile hukumu. Lakini yule mzee wa watu toka siku zote alikuwa anaomba mazungumzo na engineer. Engineer anadharau sana, mdharau yule, anajua anataka nini. Uone sasa hivi anamwambia njaa. Kwa hiyo ukweli ukizungumza unaonekana una njaa. Ukweli usizungumzwe. Yule ana njaa tu yule. Sasa njaa inahusiana vipi na mambo hayo? Yule mzee yuko sahihi, ndio maana ameshinda kesi. Uwezo kwa taasisi kama Yanga ukaigaragaza vile. Kama kweli yule mzee alikuwa ana point. Ana point za msingi, ndio maana ameshinda kesi. Na ingebidi engineer mpaka sasa hivi asifanye kazi yoyote uongozi. Lakini wanadharau, wanaikanyaga katiba.
Engineer na sasa Yanga itaongozwa na nani kama rais?
Kwa sababu ile ukisoma ile hukumu inaambia uongozi wote uliopo ni batili.
Rais anachaguliwa na watu.
Ile hukumu viongozi wote waliopo ni batili. Lakini sioni kwamba wanafanya kazi. Sikudharau mahakama hiyo. Ndio maana kwamba yule mzee kama kuna mwingine aje sisi tumuelekeze.
Msaidie.
Tumsaidie. Ikiwezekana wale viongozi waliopo waondoke. Kwa sababu pale klabuni unaambiwa kuingia sasa hivi mle ndani ni ngumu. Kote kumefungwa milango. Sasa klabu ya Yanga fengo milango inafungwa, watu wanataka wakacheze mle ndani. Kuna watu wanachezaga zile mishale ile mle ndani.
Darts.
Darts zile na nini. Kwa sababu Yanga ni sports club. Yanga sio football, ina michezo mingi.
Michezo mingi. Kama nyinyi Simba tu.
Sasa pale pamefungwa utaingieje? Sasa hivi ukiulizwa hapa unaambiwa una shida kumuona nani? Sasa klabu yako unaulizwa tunaweza kumuona nani? Kwa hiyo wana Yanga wamekosewa uhuru na uongozi uliopo. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba huyu Magoma sio Magoma, kitu ambacho wameibua na ukisema ni kweli kabisa. Watu hawafanyiwi, hawana raha ndani ya klabu yao. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa Magoma kitu alichozungumza ni sawa. Na sisi tunamwambia hivi, moto aliowasha asije akauzima. Tuko pamoja naye.